DART inatekeleza majukumu ikiwa na kampuni ambazo zinatekeleza majukumu yake ndani ya mfumo wa DART, ambao tunaona makampuni takriban manne au matano. Ya kwanza ni UDART ambayo ni kampuni ambayo ina mabasi ambayo pia inamilikiwa na serikali, lakini pia tunayo Moffat ambayo unaona tuko katika yadi hapa ya Mbagala ambayo ndo sehemu ambayo ruti ya Mbagala kwenda mpaka gerezani, Mbagala kwenda mpaka Kigamboni, feri iko ndani ya hii kampuni ya Moffat. Lakini tunazo kampuni nyingine ambazo zimepewa mamlaka ya kuleta abiria kutoka pembezoni, yani kwenye feeder roads kuwaleta kwenye barabara kuu ambayo tunaita trunk road, ili sasa mabasi haya yaweze kuyabeba kuwapeleka mjini. Na tunaona hapa mabasi ambayo mwekezaji huyu ana mabasi 200 ambayo yako katika eneo hili na mabasi ambayo mengine yanafanya kazi ni mabasi takriban 50. Kwa hiyo sisi tumekuja kuangalia ni wapi kuna gepu kama kamati kwa ajili ya kukaa na kushauri vizuri serikali kuhakikisha kwamba sasa inafanyia kazi ushauri wetu, ili sasa tungependa kuona mabasi haya yote yanaingia barabarani, lakini yakiingia barabarani basi yaweze kusaidia wananchi wote waweze kufika katika maeneo yao ya shughuli zao mapema inavyowezekana. Lakini na mwekezaji huyu kama unavyoona mabasi haya takriban 150 yote yako hapa hajafanya kazi, lakini yeye tayari ameshaleta mabasi katika eneo hili. Kwa kuwa imeshajenga miundombinu na kwa kuwa abiria wapo, lakini kuna mwingiliano unavyoonekana wa kimajukumu ambao unasababisha huyu mwekezaji alete mabasi yako hapa depot yamepaki tu, lakini pia bado kule njiani mnaona msongamano bado ni mkubwa, na nyinyi wote tumekuja katika njia mnaona watu bado wako barabarani, wanakaa barabarani, na serikali inapoteza mapato, lakini pia na wananchi wanatumia muda mwingi ambao wangeutumia kiuchumi kufanya shughuli za kiuchumi, lakini wako kwenye foleni wakisubiri kufika mahali wako kwenda. Kwa hiyo naamini ushauri wetu ambao utakuwa wa mwisho, ushauri utaleta manufaa makubwa kwa serikali sikivu ya Daktari Samia Suluhu Hassan, na naamini ikifanyiwa kazi basi suluhisho kubwa litakuwepo, mwekezaji atapata kila ambacho anatakiwa kupata, lakini na wananchi wetu wataendelea kupata huduma iliyo nzuri kama malengo makubwa ya serikali yetu. Mpaka sasa kama nilivyotangulia kusema, tumegundua kwanza bado ukiangalia msongamano bado ni mkubwa, unaona kwenye vituo bado abiria wapo, lakini msongamano wa pembeni barabara ambazo zinatoa huduma sambamba na barabara ya mwendokasi bado msongamano ni mkubwa. Lakini lingine ambalo tunaangalia ni kwamba tunaona mwekezaji ambaye yupo, tumepeana mkataba na serikali yetu, mabasi yale ambayo tulimhitaji alete kwa zaidi ya asilimia 85 ameshaleta, lakini mabasi yanayotumika ni machache kuliko yale yanayotumika, na sio kwa mwekezaji huyu tu, hata mwekezaji UDART tumeona mabasi takriban zaidi ya 50 yako pale yanapaki kwa ruti yake ambayo amepewa. Kwa hiyo tunaona kwamba nafasi ya kufanya vizuri ipo, nafasi ya kutoa huduma ipo. Kwa hiyo bado kuna vikwazo vidogo ambavyo sasa tutashauri serikali kuhakikisha kwamba ikiviondoa, basi naamini wawekezaji hawa, iwe UDART, iwe Moffat, iwe na wawekezaji wengine ambao wamepewa mikataba na DART, wataweza kufanya kazi vizuri, msongamano utapungua, lakini wananchi wataendelea na shughuli zao za kiuchumi kwa wakati, na serikali angalau isipoteze mapato, kwa sababu hapa huyu mwekezaji angekuwa analipa mapato ya serikali, lakini leo hawezi kuyalipa kwa sababu hafanyi kazi. Kwa hiyo hayo yote ndo tumegundua kwamba bado tunapoteza rasilimali kubwa katika eneo hili, na tuna kila jukumu la kamati kushauri kuhakikisha sasa tunaisaidia serikali kuhakikisha kwamba rasilimali hii isipotee. Tumeona kwamba tatizo lipo, na kwa sababu tatizo liko kiwizara mtambuka, kuna wizara ambazo zinatakiwa kukaa wizara tofauti ambazo zote ziko chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Dr. Festo John Dugange, naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI, na niko hapa na kamati ya kudumu ya Bunge ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, kama ambavyo mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ametangulia kusema na waheshimiwa wajumbe, lakini na management nzima ya TAMISEMI. Tumekuja kwenye ziara hii ikiwa ni dhamira ya kamati ambao ni washauri wa serikali kuona maendeleo ya mradi huu wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam, na tumejionea kwamba kwanza dhamira ya serikali ni kuona tunapunguza changamoto ya usafiri katika jiji la Dar es Salaam. Ni mradi wa awamu ya pili ambao umeanza kufanya kazi, lakini tunaendelea na maeneo ya kwenda Gongo la Mboto, kuna kwenda Kawe, kuna kwenda Tegeta na maeneo mengine. Sasa mambo ambayo tumeyaona, kwanza tumekuwa na mafanikio kwenye mpango mzima. Lakini jambo la pili, serikali iliona ni muhimu kuwa na mabasi ya kutosha, na wakati tunaendelea kukamilisha miundombinu ili kufikia dhamira ya kuondoa changamoto ya usafiri Dar es Salaam, serikali tulikubaliana na wadau kama kina Moffat na wengine Na tunawashukuru sana wadau hawa, wameleta mabasi mengi mazuri yenye viwango vya kimataifa, na yapo ambayo yameanza kutumika, lakini yapo ambayo bado hayajaanza kutumika. Lakini ukweli ni kwamba uhitaji wa mabasi kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ni mkubwa sana. Kwa jambo ambalo tunakwenda kulifanya kama serikali ni kuona namna sasa ya kuwezesha mabasi yote yaliyonunuliwa, kwa sababu wananchi wanayahitaji, sasa yaanze kufanya kazi kwa kuhakikisha barabara zetu, ruti hizo zinafanyiwa maboresho kwa taratibu za kiserikali, ili mabasi haya ambayo yamepaki hapa yaingie barabarani, yatoe huduma, tuondoe msongamano wa mabasi barabarani, lakini pia kuboresha huduma ya usafiri. Kwa jambo ambalo ningependa tu kuhakikishia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba serikali hii ya awamu ya sita naongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuhakikisha tunaondokana na kero ya muda mrefu, ugonjwa sugu wa foleni kwa wananchi ambao wanatumia usafiri wa umma. Kwa maana leta usafiri mbadala, tulikuwa na usafiri ambao tulikuwa tunautumia kabla ya usafiri huu wa mabasi yanayoenda haraka. Kwa hiyo tukisha take off full swing na mabasi haya automatically ule usafiri wa zamani utakuwa una phase out. Hatuwezi ku phase out kwa siku moja kwa sababu bado hata haya hajachukua hujachukua huduma kwa 100%. Kwa hiyo ambacho naweza kusema ni kwamba tunakwenda kwa hatua, tutakapokamilisha miundombinu hiyo, mabasi yakaingia barabarani kwa kiwango ambacho tumepanga na kudhamiria, manake automatically yale mabasi ya daladala za kawaida yataanza ku phase out na yatapewa ruti zingine ambazo ni muhimu pia kwa wananchi wale wale wa Dar es Salaam.
Naitwa Philip Changala, ni msemaji wa kampuni ya Moffat. Na kuhusiana na ziara ya kamati ya TAMISEMI, kwa kweli kwanza ni wazi wametusikia na wapo hapa kuwakilisha mawazo na mategemeo na matarajio ya wananchi. Sisi kama Moffat tumefurahi na tunaamini zile changamoto tulizokuwa nazo zinaendelea kupata utatuzi siku baada ya siku. Changamoto zipo kama mlivyozisikia, sio moja, changamoto ni nyingi, lakini kuzungumzia mabasi 200 ni kwamba hatukutegemea kama tutapaki mabasi yote 200. Tulitegemea tukifika tutaendelea kutoa huduma na mabasi yote yatatoa huduma kama ilivyotarajiwa kwa wananchi. Kwa hiyo na wao nao pia wameona uhalisia kwamba barabara nayo bado kimkataba haijatimizwa kwa kutokana na vile vipengele vya mkataba havijakamilika kwa ukamilifu wake, ndio maana unakuta kunakuwa kuna changamoto.